Mimi ilikuwa ni last week. Ilikuwa last week.
Please. Please.
Sasa umekuja nini?
Hello, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, today we are here with another episode. Jana sikuwapostia, I think you saw why the reason as to sikuwapostia, but today we are here. Obinna ametoka hospitali, ako hapa, ako buheri wa afya. So mkiangalia hapa hivi niko na Obinna, niko na Ramsey, na ukiangalia pia hapo kando pia niko na
Ruby.
So amekuja hapa. Kama wengi mnamjua Ruby, Ruby ni sistake Sâlly ama dadake Sâlly. First thing before nianze huwa nafanya kitu fulani. Nishike hapa bro.
Hello, what's up guys? Is this your boy LevyneTV?
Okay.
Anafanya
Yeye na confirm kwanza nione
Is a real person or not?
ama ni image. Sasa siku hizi images zinatumiwa by the way. Kwa hivi tu nashtukia ni image, unaona kuna Obinna kumbe si Obinna. Juu hiyo story acha nimwagie hata Rams.
I mi siwezi
na by the way, unajua Sâlly siku hizi anajifanya form of what?
Napata siko na Rams hapa.
Is it Sâlly ama ni nani?
I mean, I'm okay.
Na mbona kitu
Hebu nimwagie pia, unajua unaweza pata ni Sâlly na interview hapa.
hainanga harufu wai?
Inaanga si ni maji.
Wapi wewe kwani?
Nimwagie place yote.
Wewe unatumwagia kwa mikono, mweka hapa mikono.
Si
Unasikia Levin kasemaje?
place yote. Hii si sanitizer bro. So nimwagie hapa.
Place yoyote. Place yoyote.
Sikia Levin kasemaje?
Hata kwa nini? Mwagie hata kwa nini?
Place yoyote. Ya je, ni kitu ya Mungu ningemwaga place yoyote.
Hiyo tu mna confirm. Unajua unaweza pata ni si mimi nafanyisha interview hapa. Yeah.
Lazima nimwage place yoyote.
So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe. We are heading to 80K subscribers, so dial that subscribe button. Alafu pia kama subscribe, booza that notification bell so that nikipost an update unakuwa up on time. And pia usahau kulike hii video tufikishe 1K likes. So guzeni hizo likes, alafu pia mkiweza kuwatch this video, remember to give out your comment. Ramsey, mambo vipi? Chukua hii kitu, salimia watu, waambie uko aje.
Hello guys, hope mko fiti, hope mnaendelea fiti, hope mko fine, barida mko fiti. Kama kawa kama dawa, mnajua nawapenda. So by the way, mnaona tuko hapa hivi, tuko na Mama Kibeti. Naona leo amebeba kibeti. By the way, dema hajai kuja hapa bila kibeti. Sasa sijui kibeti anakuwa amebeba nini.
Hebu bebe, angalia kibeti yako nione.
Unajua huyu Ramsey amenizoea sana.
Sasa nikisema kibeti nimekosa.
Achana na kibeti changu.
Mbona umebeba nini?
Niangalie.
Hii kibeti mbona
Umebeba nini?
Haina kitu, haina kitu.
Okay, before, okay, for that reason, stand where this interview comes down. Nionyeshe.
Onyesha kibeti.
Si tufanye tu kitu.
Nionyeshe tu, nionyeshe tu.
Kibeti.
Hapana.
Kama kibeti.
Nionyeshe tu kibeti. Nionyeshe tu kibeti.
Sawa.
Yeah, unajua it's better I confirm everything.
Hata unaweza mwagia anointing. Unaweza imwagie uangalie.
Aha.
Umebeba nani?
Okay.
Unajua huyu kijana ni mdaku.
Uko sawa. Ni vitu za wanawake ziko hapo, ni vitu za wanawake ziko hapo.
Sema ukweli. Sema hapana, mimi nitasema ukweli.
Huyu kijana ni
Unajua?
Mimi nitasema ukweli.
mdaku sana.
Mimi ni mdaku, nitawaambia.
Acha ujinga. So guys, unajua angalia like unajua Ramsey ameniambia anakujaga na kibeti.
Walai. Mimi nimeona.
Unaona? Na mimi nikaanza kufikiria maybe inaweza kuwa kuna sawa.
Wacha kupoteza, nimeona. Nimeona, nitasema. So walai.
What?
Anyway guys, by the way, hope mko fiti, mko fine. Karibu macho yangu ikuwe kipofu lakini sawa tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. By the way, lakini kama mko fiti, by the way mko, hiyo ni poa. So vile mnaona hapa hivi tuko na Obinna, tuko na Levyne, niko hapa mimi mwenyewe Ramsey, na pia niko na sister yake ama dada yake nani? Pembe Girl.
Ruby.
So huyu anasema anajiita kuwa Ruby. So venye tuko hapa, by the way, mimi naweza sema kuwa mkiona tumesimama hivi kuna jambo. Cause kama hakuna jambo mwezi tupata tumesimama hivi ama tumehakisha nini, tunaongelesha. Sasa kama wana family tunaweza waambia kitu kimoja, msitoke hapa, msibanduke. Labda kuna kitu ambacho kinataka kuwekwa wazi ama kuna kitu ambacho kimeshafanyika ama kimetendeka, sasa mnataka pia nyinyi mfanye nini, mjue. So msibanduke hapa hivi. Na kitu ingine ni nitasema hiyo kitu. Nitasema. Lakini kitu nimeona.
Sawa. Obinna.
Yeah, bro.
Mambo vipi? Salimia fans, umetoka hospitali. Nilikuwa naulizia like nini ilitosha juu you are supposed to relocate. So what I'm saying today tunaenda live. Sio? So salimia watu huko, waambie leo umekuja hapa hivi.
Yeah, kabisa haina shida.
The reason sasa tumekuja hapa hivi ni gani?
Okay, kwanza kabisa nitashukuru mafans wangu ambao wamekuwa nyuma yangu sana. Cha pili ya basi Mungu kinara kwa kila kitu. Mshukuru Maulana kwa kuona siku ya leo tena. Kingine nitaambia nililia wenyewe, siwezi danganya. Nitarudia tena, nilia kwa upendo ambao niliuona basi watu wamenionyesha kwangu. Sikatai, maana wengine wasema basi na roho ya utu kabisa, na roho ya utu, lakini utapata vingine hali ndio inakufanya unajiingiza kwa vitu zingine.
Umeamuaje sasa Sally na
Sally mimi lazima ni deal naye. Sasa hivi sina utu kwa watu wengine bro. Kwa watu wengine, hiyo squad ya Sally sina utu nayo bro. Hiyo kikundi yake sina utu nayo kabisa, mimi nitarudia kwa kamera, sina utu nayo. Maana kile mimi nilikuwa najifanya basi mpole, najifanya mimi huruma basi, na huruma sikatai. Huruma nami ninayo. Na huruma na upole, alafu mtu basi anakuja anambia yeye. Anatumia mtu kunifanyia hivi. Basi mimi saa zingine mkono kilema. Sijui lazima mimi deal nao. Hiyo na siwezi danganya proper kabisa. Alafu nashukuru wale ambao walinijaribia basi jana nikafaulu kwa vitu zingine. Nashukuru sana. Mungu awabariki kabisa. Ya nitasemaje worldwide ama dunia mzima. Nitasema tu hivyo. Nashukuru sana kwa upendo wao.
Ramsey umeenda kutoa udaku. Ramsey umeenda kupeana udaku. Hizo ni vitu za wanawake, achana nazo. Kama umeona umeona.
Nashukuru sana kwa upendo wao.
Yeah.
Maanake mimi nimefurahia sana.
Sawa, kuna huyu amekuja hapa hivi.
Yeah.
Ametuita hapa hivi. Obinna akasema huyo ni dadake, hana ubaya.
Kiukweli mimi siwezi danganya msichana hana ubaya kabisa. Maanake anajaribu kujiingiza dada yake akubalia basi yeye ni yeye. Maanake ni dada yake, lakini babake dada yake anazingua. Na ile hali dada yake anajua tu kiukweli basi dada yake.
Najua Ruby amekuja hapa akaniambia like Sally si mbaya, Sally si mbaya, hakuanga mbaya. Maybe there is something ilimfanyikia Sally akafikia kuanza kufanya hivi.
Mimi nitauliza kigani kilimbadilisha. Enyewe hamna mtu anazaliwa mbaya.
Fanya aje? Hebu confirm hiyo nini inasumbua Trish huko nyuma. Endelea kuongea tu.
Okay, Obinna unaendelea.
Okay, kiukweli Sally, kiukweli kuna hali zingine zinaweza kufanya basi kumbadilisha mtu. Unaona? Kama mimi mtu hawezi kujua mimi nilikuwa mchawi. Sikuwa mchawi mimi. Lakini mimi sio mchawi. Maana yake nafanya haki yangu. Kuna wale ambao unajaribu basi kuingia kwenye sheria basi sheria inagonga mwamba. Unaona? Inabidi ujiingize basi umtitilie mbaya kimanyola. Lakini mimi najaribu sana kiukweli nasema huyu sister yake si mbaya. Na hadi wewe unajua maana si mimi huenda na wewe Rams. Sister yake si mbaya kamwe. Alafu kingine kama anasema basi Sally hakuwa mbaya, mbona basi Sally asibadilike? Mbona tu asareni basi arudishe vitu? Maana mingi basi vita ambazo ninaenda kuanzisha bro. Kaka vita ni kali bro. Sisi kala wewe unaamini. Ile mimi namwambia aje.
So like so sasa hapa hivi tuseme kuwa wewe hata wewe ukipatana na Sally like hukuwa kwa hizi maneno ama hukuwa unajua kitu yote kuwa
Okay, nilivyosema mimi sikuwa napenda sana social media.
Anot sijaongelea about social media, nimesema yani venye ulipatana na Sally before hizi story Levyne, najua Levyne ndiye alifanya hizi story by the end tukajua. Kwanza sasa mimi nasema kwanza sana tumshukuru Levyne, unaona? Alafu kama si Levyne kuja kupatana na brother yangu Shedi ndio akakuja paka pa nyumba pale tulikuwa, hizi story zingekuwa zimejulikana, unaona?
Okay.
Sasa hizi watu wengi sana ndio wangekuwa wameumizwa, unaona?
Kingine nitasema mimi nitakuwa mtu wa mwisho. Na hapo siwezi kataa. Mimi huyu mimi nitakuwa mtu wa mwisho bro. Alafu kingine ambacho nitaongeza ni kwamba kile ambacho nitasema, ukikutana maana pia ulipatana naye, nisikia mlilala naye.
Salimi alikuwa ananipea.
Hukujua. Hukujua. Hukujua bro. Maana mimi kile ambacho si wengi na sio wote.
Kwanza unajua alikuwa king'ang'anizi, Sally ukimnyima anaanza vita. Ukweli uongo?
Kiukweli ni ukweli.
Yeah.
Siwezi danganya. Alafu kingine kile ambacho nitasema ni kwamba Sally
So mi leo naomba tu niulize Obinna maswali yangu. At least nikimuuliza mbele ya wana family itakuwa poa than kumuuliza nyuma ya tuko wawili, unajua hivyo.
Mkumbuke kuna sister yake hapa pia, kuna ile heshima ya kifamilia.
Huyu ni madamu caretaker, usijali.
mimi sina shida. Nitauliza.
So wacha nikuulize.
Tajibu kama iwapo itakuwa inajibiwa.
Wewe like before upatane na Sally akufanyia hiki kitu ambacho alikufanyia, umai kaa chini maybe ukafikiria kufanyia mtu kitendo ambacho ulifanyia Sally kumweka pembe?
Kiukweli mimi nasema natoka ambayo damu safi sana, damu ambayo haijui uchawi. Nasema hivyo ndarudia tena. Natoka kwa ambayo familia ambayo haijui uchawi kabisa. Mamangu babangu basi hawajui. Wanazingua uchawi na hawaamini kabisa. Halafu kile ambacho nitasema, ama labda kama nishaikufanyia, maybe ulijijazia kiwenyewe ama kiwewe, lakini sijaifanyia. Maybe sasa basi ndio maana nakwambia kuna hali ambazo zinakufanya zinakusukuma mahali pengine. Basi wewe mkuu unajipata basi umeenda kwingine, sema basi mimi nitaka kurudi mtu. Maana nimejaribu sheria, mtu kajulikana sana na watu wengi. So nitafanyaje?
Unajua, alafu unajua mimi nimekaa na wewe, mimi ndio nimekuwa naweka karibu sana. Ulikuwa unasema kuwa hautaki kumpatia Sally ile punishment ambayo ni itamuua, lakini tena imefika tukiwa lakini tukiwa nao hospitali na hata Levyne alikuwa ulisema sasa kwa sahi chenye amekifanya nacho atafanya nini, atakijutia.
Itamuua. Sitaki. Maana sina damu ya kuua mtu.
Ulijaribu kumaanisha nini?
Lazima. Oh, kile ambacho nikwambia, acha nikwambie, kuna mahali ambapo unasindikiza punda, inafika mahali unasema basi, mimi nishafika mwisho. Hapa lazima mimi nifanye kitu. Ndio maana unasikia basi sande ya punda ni mateke. Maana kumeshichokesha.
So unamaanisha saizi asipo surrender uko ready afanye nini? Wachimbe kaburi.
Kitu yote bro.
Mimi nimemaliza maswali yangu.
Mambo kwaje?
Poa sana. Niko poa.
Leo umeamua mbaya mbaya.
Hello, nimeamua mambo iwekwe wazi.
Kuna kitu ulikuwa umeniambia hapa kwamba your sister Sally, there's something that maybe inamtrigger anafanya cha anafanya. Mwanzo umeniambia hata akiwa home, the time Richie alikuwa anamfanyia kazi, ilifikanga mahali ndio ikakuwa hivyo, hakuwa mtu mbaya.
Yeah, hakuwa mtu mbaya.
So unasema there's something yenye anahitaji usaidizi ama vipi?
Yeah, siti anahitaji usaidizi. Ni ajikubali na achane naye.
So unajaribu kumaanisha Sally ni mapepo ziko ndani yake ama ni kurogwa amerogwa? Najua sijapata point.
Ai, si kurogwa, yeye anajua kitu anafanya. Lakini ni akubali aachane nayo. Kwa sababu Sally anajua kitu anafanya.
Na sasa nikuulize, kama kweli kwenyu mna pesa, si ndio? Na hadi mlikuwa mmeajiri Richi kazi hiyo, ina dhahiri shairi mna pesa. Mbona Sally ana tamaa ya pesa?
Si ndio, ndo sababu inasema Sally anafaa kujikubali. Anataka vitu, ni kama wewe uanze kutaka imaginations za vitu hujafika.
Then that maybe, then kama Sally wako na pesa na everything, then maybe there is something. Unajua si watu ni binadamu and anything is quite like natetea Sally. But
Na mkiishi na Sally maybe unajua tukiwa watoto, mimi naweza kuambia kama brother yangu Shadi, ushago alikuwa mchokozi. Alikuwa mchokozi hata like unaweza pewa mandazi anakunyang'anya. So hiyo ni uchokozi. So sijajua Sally alikuwa na hiyo uchokozi ama hizo behavior. Unajua tabia za mtu unaanza kuziona na chini.
Okay, unajua tabia za mtu haziwezi kuonyesha kama atakuwa mchawi. Unajua Sally alikuwa tu msichana mzuri, ni ule msichana ako na kiherehere lakini msichana mzuri.
Then there must be something. Sally sijui tutakuja kumuita aombewe. Unajua huwezi jua.
Hapana, kuna tu kitu moja. Kuna kitu moja tu anafaa kufanyiwa. Mimi mwanzo sikuwa asingekuja ati nisimame hapa sijui niseme sistangu vitu mbaya kama hizo. Lakini Sally penye amefika ni itabidi tu. Mi hata kama sistake, wacha tu ikuwe mbaya.
Cause last time mlivurugana, last time nakumbuka tukiwapatanisha wawili mlivurugana na akakukana.
Ni kwa sababu okay, mi nilisikia vibaya mwanzo.
Ulifeel aje ama uliiteka aje?
Mi kitu iliniuma sana ni Sally kunitumia mimi kama dadake na anajua kitu anafanya.
So if maybe nikiweza kuuliza, imaitokea siku moja hivi ama wakati moja mkameet na Sally kutoka hiyo siku ama mkapigiana simu mkaongea?
Hivi katikati hizi masiku zote.
Kuna mambo mengi sana imefanyika. That's why mimi nimeamua kufika hapa, ukweli tu iwekwe wazi.
Okay, kinuke basi.
Sana tunataka. Obinna, umesikia kwamba Ruby anasema kwamba ashai meet na dadake Sally.
Yeah. Kiukweli hapo
Ulikuwa unajua, ulikuwa unafahamu hilo?
kabisa. Hapo ndio maana nimesema msichana ana ubaya. Ruby ana ubaya kabisa. Mwanadada ana ubaya. Lakini ile ambaye anajaribu kujiweka kwa ile hali ya kukubali basi huyu dadake kule. Japokuwa kwa vitu vile ambavyo anafanya, unaona. Lakini dadake ndiye anazingua. Bwana sasa tusemaje? Maana dadake anazingua naye basi anajua huyu dadake huyu. Na huyu dadake basi Sally anajua ukweli basi Ruby dadake. Anajua.
So ni kuruka na ruka tu.
Ni ile tu anakataa.
So maybe wacha niulize Ruby swali.
Ndio ni mambo ni
Okay, Ruby.
Maybe unajua saizi venye Obinna ako hivyo, yeah? Tulikuwa by the kwa interview na ikatokea hata tulikuwa tumemaliza interview hiyo siku tulikuwa to meet na the girl anaitwa nani?
Sara.
Sarah, unaona? So after tumesha tuongea hivi na Sarah, Obinna akatakiwa na akafanya kupigwa hapa hivi na sijui alirushiwa sijui nilikuwa nini ya maiti akaachiwa kwa mfuko, unaona? Sikuelewa vizuri mimi hapo hivyo. Lakini sasa ikatokea mkono imevunjika venye kwa hivyo hiyo mkono sasa haiwezi fanya kitu chochote, unaona? Haiwezi fanya kitu chochote, ndio maana sasa anatake madawa afanye nini, madaktari wanamshughulikia. Maybe inaweza venye ulimeet na Sâlly, kwa hiyo kitu ndio kimefanyika wakati yenye tulikuwa tumeshakutanisha na Sâlly. Maybe unaweza kuwa ulijaribu kusikia akiwa na plani yoyote ama nani, labda unaweza kuwa unajua nani alifanyia nani kitu kama hichi.
Hapo mi siwezi elewa. Mimi na Sâlly tulikutana kwa madhumuni yetu. Kwa sababu alijua mkijua mimi ni dadake kuna vitu ambazo zitafichuka na angeweza kumaliza mission yake.
Aha.